Taarifa ambazo zimetufikia hapa studioni mara baada tu ya kuhitimishwa kwa mchezo kati ya Simba na Gaborone na Simba kupata ushindi wa goli 1-0, bao ambalo limefungwa na Elie Mpanzu akifungua ukurasa wake wa mabao katika kombe la klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kupokea asisti safi upande wa kulia kutoka kwa Show Me The Way Shomari Kapombe. Lakini sasa taarifa zinazomuhusu Fadlu, kama tulivyoeleza hapo, hatoendelea kuwa sehemu ya kikosi cha Simba, na mechi ya leo ni kama vile tu ametuma ujumbe wa kuweza kuwaaga wana Simba. Lakini taarifa za ndani kabisa zinaeleza Juma Mgunda amepigiwa simu na viongozi wa Simba wakati huu wakiendelea na mchakato wa kuweza kumpata kocha ambaye atarithi mikoba ya Davis Fadlu ambaye anatimka kuelekea kule nchini Morocco. Sasa Juma Mgunda, kwa taarifa zinavyoeleza ama chanzo changu kwa hapa Costa TV ni kwamba yeye tayari ameshakubali, na ikumbukwe kwamba Juma Mgunda amekuwa ni kocha kiraka. Kila Simba inapohitaji kocha wa haraka ambaye ataweza kudumu na Simba hata kama kwa mwezi mmoja, wiki kadhaa na kucheza mechi kadhaa, basi lazima kocha wa kwanza mzawa atakumbukwa Juma Mgunda. Kwa hiyo habari ziko hivyo, na Juma Mgunda hivi tunavyozungumza, mazungumzo kati yake na Simba yameenda vizuri, kila kitu kinaweza kikatokea muda si mrefu. Lakini cha kusikitisha, ilitegemewa kwamba Juma Mgunda angeshirikiana na Suleiman Matola, lakini leo Suleiman Matola kwenye mchezo ambao Simba wameshinda amepewa umeme ama red card, kadi nyekundu ya moja kwa moja mara baada ya majibizano makali kati yake na wale viongozi wa Gaborone, lakini pia na waamuzi wa pembeni. Kwa hiyo wakamtia umeme. Kwa hiyo Mgunda anapokuja maana yake atakuwa anashauriana pia na Suleiman Matola, lakini katika mkondo mwingine mechi ya marejeo dhidi ya Gaborone kwa Mkapa Dar es Salaam, ni dhahiri shairi kwamba itakuwa ni vigumu yeye Juma Mgunda kushirikiana na Suleiman Matola. Badala yake sasa moja kwa moja atabaki katika jukwaa, lakini Juma Mgunda yeye ndio ambaye atawaongoza wanasimba kuhakikisha kwamba klabu yake inaweza ikapata matokeo. Yes, sasa mambo yako hivi. Juma Mgunda tangu muda mrefu kidogo aliwahi kuifundisha Simba ama siku kadhaa ama miezi kadhaa, na unakumbuka alishawahi kucheza klabu bingwa barani Afrika akapata matokeo mazuri tu pale kwa Mkapa Dar es Salaam mpaka ugenini. Baadaye Simba wakaleta kocha mwingine. Kwa hiyo ni kocha ambaye anawajua vizuri viongozi wa Simba wenzake, anawafahamu vizuri na hata wachezaji baadhi yao kina Shomari Kapombe, kina Mzamiru Yassin. Nadhani sasa wapo wachezaji wachache ambao wanamfahamu Juma Mgunda katika kutokana na wengi kuwa wapya, lakini ukweli ni kwamba Juma Mgunda ndani ya wekundu wa Msimbazi, huku wakati huo sasa Simba ikihangaika kuhaha kuliko kuweza kumpata kocha. Lakini taarifa ambazo tumezikuta ama zimetufikia hapa studioni, tuliwahi kueleza hapa juzi kwamba yule kocha wa Madagascar ndiye kocha ambaye anategemewa kuja kukinoa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ni kocha mkubwa, kocha ambaye alishafanya vitu vingi vikubwa na watu wasiomfahamu basi anaitwa Romuald Rakotorabe ama Romuald Rakotorabe, ndio huyu ambaye anakuja kukinoa kikosi cha Simba, Romuald Rakotodrabo ama Drabi, hivyo utakavyomuita freshi, lakini ndio Juma Mgunda huyo ambaye kwa sasa anashika nafasi akimsubiri Romuald kama dili litaenda vile vizuri ambavyo taarifa zimetufikia hapa studioni Costa TV. Nasi kwa moyo mkunjufu, moyo mweupe bila hiana, tunasema asante sana we ambaye unaendelea kutegea sikio ama kutazama channel yetu. Usiache kabisa kusubscribe, kulike, kushare. Taarifa zetu zina uhakika sana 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 sana, hatubahatishi, hatupepesi macho, tunakupa ukweli kabisa. Kwa hiyo mara baada ya mchezo wa leo, hata baadhi ya mashabiki pia hawajafurahishwa na kiwango cha Simba, jinsi ambavyo wamecheza. Yani wamecheza vibaya, Simba sijawahi kuona kwa hivi karibuni.
Hata ushindi wenyewe ameupata ni kwa sababu tu ubora wa wachezaji wa Simba, experience, exposure katika michuano ya kimataifa, lakini kwenye quality ya uwanjani leo hawajawa na quality. Gaborone wamekuwa bora kwa dakika zote, wameshambulia mpaka unakuta viungo wanatolewa wanaingizwa. Ila cha kunsikitisha zaidi kutomuona Jonathan Sowah akicheza hata dakika moja. Sijaelewa kuna nini sasa kati yake na Fadlu. Mchezaji kama Jonathan Sowah kutocheza mchezo wa leo hata dakika chache, hata tatu tu, na ni mchezaji ambaye Simba inajivunia kuwa naye, lakini leo hajatumiwa hata kidogo. Kuna nini? Sisi hatufahamu. Labda pengine Fadlu ameona Jonathan Sowah hana uwezo huo, au Jonathan Sowah pengine mzito sana, au labda ali-ignore tu mchezo wenyewe kwamba vyovyote vile Simba itashinda, pengine ndio hivyo. Lakini kutocheza kwa Jonathan Sowah nalo ni tatizo lingine, kwa sababu Jonathan Sowah wanamfahamu watu ni striker wa namna gani. Asante sana. Hii ni Costa TV.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.